Mwanamke awe kiongozi lazima kutanguliwa na rushwa ngono. Nimeona hapa wameeleza vizuri sana rushwa za ngono, kwamba wewe una nini ili na mimi niweze nikupe cheo hiki. Sasa wanawake, simameni imara. Unajua sisi wanaume ni kama mashetani. Sisi wanaume ni kama wadogo zake kabisa na shetani. Sisi huwa tunalopoka lolote litakalotuujia mdomoni, wala usije ukaliamini kwamba hili limesemwa na huyu basi ndio sahihi sana. Lakini pia wanawake, msijirahisishe mnapokuwa kwenye mambo ya kisiasa. Sio unajirahisisha huko, ukikamatika huko unaanza kusema unyanyasaji wa kijinsia. Na mimi sitakusikiliza. Kwa hiyo kasimameni imara, msijishushe wala kuififisha thamani yenu. Mwanamke ni chombo cha thamani sana. Mwanamke sio mtu wa ndio ndio. Mwanamke unasimama imara, kwa sababu hata katika hali ya kawaida akili ya mwanaume na mwanamke imezidi mwanamke. Sijui hili mnalijua hili? Sijui kama na hata Mungu aliliona hili. Mungu alisema nyinyi wanaume mkaishi kwa akili na wake zenu. Mnajua alimaanisha nini? Aligundua wanawake wana akili nyingi sana. Na ndio maana Mungu hata katika uumbaji wake, kama mnakumbuka vizuri, hakutaka kumpa maagizo mwanamke. Kwa sababu aligundua akimpa mwanamke, mwanamke ni mjanja na ana akili nyingi, anaweza akamchoropoka akaanzisha dunia yake binafsi. Kwani Hawa na Adamu walipokutana, aliyeanza kula tunda ni nani? Ni nani? Hawa aliwahi kusikia sauti ya Mungu ikimuuliza Hawa, uko wapi? Bali alipoligusa Adamu, Adamu alisikia sauti kutoka wapi? Kwa nini asingeanza Hawa kuulizwa? Alafu Mungu akamwambia uko wapi? Sio mko wapi. Sijui mnanielewa mpaka hapo? Tafakarini vizuri tunapozungumzia mambo ya HIV and AIDS, ukimwi. Mwanamke akisimama imara, ukimwi haupo. Kwa sababu atakuja mwanaume mwenye ukimwi, mwanamke ukataa, huo ukimwi atamwambukiza nani? Atamwambukiza nani? Lakini pia hata kwenye familia tu data zinaonesha wazi kwamba kati ya mwanaume na mwanamke, mtu msikivu na mtulivu na mwaminifu kwenye ndoa yake ni mwanamke. Wanaume lazima tuwe na vidumu mkononi. Sasa maana yake ni kwamba mwanamke akisimama imara, akajitambua vizuri, akawezeshwa vizuri kiuchumi, na hili mama nikuthibitishie, katika mkoa wetu wa Mbeya wanawake wenye uchumi mkubwa ni wengi zaidi kuliko wanaume. Na hili nimefanya tathmini hata mkoa wa Ruvuma, kuna data fulani nilikuwa nazisoma, wanawake wanakuwa ni wengi zaidi. Yaani wanaume sasa ni kama tunataka kuanza kulelewa, na naamini ipo siku mtaanzisha tena mtandao wa jinsia ya kiume Tanzania kututetea, maana la wanawake litakuwa limekwisha, kibao kitatugeukia, na kwa kweli tutaomba tena msaada tutakakoelekea, maana hii spidi ya wanawake si ndogo. Na kwa kweli ukiangalia sasa inaonekana yajayo yanafurahisha zaidi. Lakini jambo jingine, mmezungumzia zaidi masuala ya gender based violence, mmezungumzia masuala ya unyanyasaji kwa ujumla huu. Katika mkoa wetu wa Mbeya kwa ujumla bado kuna vitendo vya unyanyasaji wa wanawake na unyanyasaji wa watoto. Na Mbeya, unyanyasaji wa wanawake na watoto, na hasa watoto, na vitendo vya kikatili vingi vimejiegemeza katika mitazamo ya ushirikina. Kwa sababu mtu anapobaka mtoto wa miaka 3 alafu anamtumbukiza kwenye migodi kwamba atapata madini, huu ni ushirikina. Kwa kupitia mtandao huu wa jinsia ya wanawake Tanzania, Tunaombeni sana, na kupitia ninyi wadau ambao leo mmepata elimu hii kubwa, tukawe wanahabari huko nyumbani kwetu, kwamba mtandao huu una uchungu na wanawake nchini, lakini pia una uchungu na watoto nchini, kwa sababu leo tukivuruga watoto walioko leo wanaokuwa, tutapata wapi kesho wanawake wakuja kuzungumza hapa? Tutapata wapi wanawake wa kuzungumzia habari ya kiuchumi na maendeleo yake? Kwa mimi niwaombe sana, tukawe mabalozi sahihi huko kwetu, ili angalau kila mmoja aweze kufikia sehemu ambayo ni sahihi.